Tumeshuhudia pambano la The One. Viingilio vilikuwa ni shilingi 10,000 na 20,000. Watu wengi waliingia na kuna wengine kweli tumewaibia Mafia jamani. Haiwezekani unalipa 10,000 unaenda kushuhudia burudani ile kutoka kwa Salmini, kutoka kwa Said Chino, kutoka kwa baba, kutoka kwa kila bondia ambaye alipanda pale, ilitoa burudani kubwa sana. Kuelekea hii mmeliangaliaje kuhusiana na viingilio ama bado mnaendelea na utaratibu mtawajuza Watanzania mbeleni?
Kwanza kuweka viingilio vidogo ni kumfikia kila Mtanzania. Watanzania wengi wanapenda mchezo huu wa ngumi, wanapenda kufika, pengine inawezekana miongoni mwao wako ambao wangetamani wafike, lakini kama ungeweka kiwango kikubwa cha kiingilio, sidhani kama unge afford kuingia katika ukumbi ule. Tukaona kwa kuwa tunaanza hivi sasa, wacha tumfikie kila Mtanzania wa hali ya chini, wa katikati na wale wa juu vile vile. Ndio lengo na madhumuni, kuwasogeza wote karibu kwenye mchezo huu wa boxing. Kwa hakukuwa na jambo jingine ila ni kuwafikia Watanzania wote. Tunawapenda Watanzania wote wafike, waangalie nini Mafia Boxing inafanya katika tasnia hii ya ngumi. Lengo ni hilo tu ndugu yangu mtangazaji.
Sawa. Je, kwa upande wa haki za kuonyesha matangazo ya pambano hilo, vipi mna maendeleo yanaendaje? Labda kuna mwingine yuko zake Mbeya, mwingine yuko zake Dodoma, anataka kushuhudia hilo pambano.
Ndio. Tupo kwenye mazungumzo, tupo kwenye mazungumzo na ndugu yetu na ndugu zetu hawa wa media hii ya Azam. Nafikiri si muda mrefu sana taarifa watazipata na matangazo pengine yanaweza labda yanaruka pale ambapo tutafikia mwafaka mzuri na wao. Kwa hiyo hili tu wakae tayari, tupo katika mazungumzo nao. Likishamalizika basi taarifa nafikiri watazipata kupitia nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari. Yeah.
Sawa. Neno lako la mwisho, maana tumezungumza na mabondia wanatamani kumuona mama akija pale Magomeni kushuhudia pambano hilo, lakini pia wewe kama mkurugenzi, neno lako kwa mama yetu daktari, lakini pia naweza zikamfikia salamu naibu waziri Hamisi Mwinjuma, naye mwana michezo, katibu wetu mkuu Gerson Msigwa naye mwana michezo. Huenda wote wakapata nafasi ya kufika kama mama atakuwa labda amebanwa na kazi zake za kitaifa.
Kwanza mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kufanya mageuzi makubwa sana katika upande huu wa michezo. Ni rais wa kipekee kabisa. Ni rais ambaye wenzake waliotangulia hawakuyafanya haya kwa kiwango ambacho yeye kayafanya. Yeye ameweka goli la mama katika upande wa soka, na sisi tuko na tuweke knockout ya mama. Hii ni kwenye kumsupport. Kwanza tunampongeza sana kwa kazi anayoifanya. Sasa hivi Tanzania tunaiona hata katika upande wa michezo kidogo imepiga hatua tofauti na huko nyuma. Kwa hiyo tunampongeza sana, tunaambia mama asante sana kwa jitihada zako, kwa upendo wako uliokuwa nao kwa sisi watoto wako ambao leo unatuongoza katika nchi hii. Uwe na moyo huo mamangu, usife nguvu. Maneno hayaishi siku zote, anasema mwache aseme, yachukue maneno, yaachilie mbali. Fanya kazi yako. Vijana wako ambao umewateua kusimamia michezo, Mwinjuma, mheshimiwa huyu naibu waziri anafanya kazi nzuri sana. Tungependa tuone na yeye katika hiyo tarehe 5 mwezi wa 10 anakuwa mmoja ya washiriki watakaokuja kutazama faiti hiyo. Mheshimiwa Msigwa vile vile anafanya kazi nzuri sana, tunamuomba pia na yeye, tutafanya mpango ili kuwapata hawa wawepo, ili kuweza kupendezesha uwanja na kuipendezesha siku hiyo maalum katika knockout ya mama. Tunawapongeza sana, naomba wasife nguvu, wajitahidi sana kuikamata michezo ifike pale ambapo inapotakiwa.
Bana, ni mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion Ali Zayumba amezungumza vitu vingi sana kuelekea pambano la knockout ya mama, lakini umeelewa maana ya knockout ya mama, ameifafanua vizuri sana. Kama ulikuwa na maswali mengi, kwa nini knockout ya mama, kwa nini knockout ya mama, ameshaweka bayana ama kinaga ubaga kuhusiana na knockout ya mama. Mimi naitwa Ali, niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.
Pia boxing watajisaidia wenyewe, lakini pia nchi kwa ujumla wake.
Mkurugenzi, katika pambano la Salmini baada ya kushinda akatangaza hadharani anamtaka Tony Rashid. Kwenu nyinyi kama management mmelipokeaje ama mnazungumziaje kauli ya mtoto wenu kuzungumza hadharani kwamba namtaka Tony Rashid?
Mimi nimependa kauli yake kwa maana moja tu, si kwa maana ambayo labda pengine watu watafikiria vingine. Imependa ule ujasiri, ni inaonyesha kwamba kijana ana ujasiri kiasi gani wa kuweza kutamka maneno kama yale. Ni dalili ya ujasiri aliokuwa nao, lakini si ujasiri tu, na kujiamini katika ambacho anakifanya. Ukiwa na vijana wa namna ile ambao wana ujasiri, wana uthubutu na kujiamini, tayari wewe una vijana ambao baadaye watakuja kuwa wapiganaji wazuri sana katika tasnia hii ya ngumi.
Umekatika?